Hatutakupa kitambulisho kama wewe ni mchungaji wa FPCT kama hujaenda masomo ya theolojia. Na hiyo tulishaipitisha. Kuna kamati ya kuweka wachungaji inafanya kazi. Niombe maaskofu wa jimbo msije mkaweka huko, nadhani mnafahamu hiyo. Lazima hilo jina lake lipite na kitambulisho kinatoka ofisi kuu. Kwa hiyo hiyo tulishapanga. Niseme mkuu wa chuo, hiyo iko kwenye utaratibu huo. Hakuna aliyepewa, atakuwa mchungaji tu wa mtaani, lakini hana cheti kinachomtambulisha kwamba yeye ni mchungaji. Kwa hiyo hiyo imekaa vizuri, wala haina kinyume. Na kuhusu imani potofu kama risala iliyosema, tutazishinda tu kwa njia ya kufundisha kweli ya neno la Mungu, kwa sababu waganga njaa wako wengi, na kwa sababu ajira imekuwa ni ngumu, wameona ajira rahisi ni nini? Ni kuhubiri. Kwa hiyo kila mtu mtaani ni mtume, kila mtu ni nabii, kila mtu ni mganga njaa. Na watu wana mahitaji, watu wana shida. Wakisikia ukiwekewa chumvi, ukiwekewa mafuta, basi utakuwa umepata ushindi wa maisha haya. Watu wanakwenda. Sisi kuwashinda kwao ni kulihubiri neno la Mungu lililo kweli. Tukitoka kwenye vyuo tunaenda kusimama kuhubiri ukweli wa nini? Wa neno la Mungu. Ule ukweli ukishaeleweka unawaweka huru watu, na watu wanakimbia mambo ya kienyeji. Huwezi kuwaambia watu na kupaka chumvi umaskini wako umekwisha, na kupaka chumvi umevuka laana, unavuka mafuta sijui utakuwa na baraka. Hiyo ni upotoshaji usiofaa. Lakini unajua tatizo ni nini? Tumbo, njaa. Na hiyo ni njaa. Sasa ninyi watumishi wa Mungu, nendeni mkahubiri neno la Mungu. Na kuhusu kusaidia maendeleo ya chuo chetu ili tutoke kwenye hii nafasi ndogo tuende kule. Narudia tena, jimbo la Rukwa na majimbo mengine pamoja na mkuu wa chuo, mmefanya vizuri, mmepata uwanja na leo nimefungua nimeweka msingi wa lile jengo ambalo limeezekwa na madarasa mawili, lakini kuonyesha kwamba mimi FPCT tuko pamoja na ninyi, nimechangia leo mifuko 50 kwenye lile darasa ili muone ya kwamba tunataka tufike mahali. Baada ya wiki la kesho au la kesho kutwa, sasa yasionekane yale matofali, liwe limepigwa utayari, ili tuonyeshe kule tunakotaka kufikia.